Bwana, mimi leo nataka tuongelee uchafu masokoni.
Mm?
Uchafu masokoni hasa kwenye kipindi hichi cha mvua, na kama unavyojua mvua ndo imeanza saizi.
Siku mbili tatu hizi.
Yaani siku mbili tatu kidogo vimanyunyu manyunyu vimeanza.
Ani mvua
Vile ni vimanyunyu.
Oh, vinaloesha lakini.
Mvua yenyewe
Eh.
bado.
inakuja sasa, umeona?
Mm.
Sasa unajua masokoni kumekuwa kuna utaratibu, kipindi hichi cha mvua huwa panakuwa pachafu sana. Umeona? Panakuwa pana uchafu mwingi, watu wanakuwa sio wastaarabu pale. Umeona?
Ukiruka tope umekanyaga tope.
Ukiruka tope umekanyaga tope. Watu wanakuwa sio wastaarabu, lakini pia hawa watu wa serikali miundombinu ya mule ndani huwa inakuwa kama imetelekezwa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Soko linakuwa haliko sawa kabisa.
Soko linakuwa kama dimbwi la kambare.
Yaani linakuwa kama dimbwi, maji maji, manini manini. Basi angalau wangekuwa wanafanya kidogo nini wanasema, wangekuwa wanafanya kurekebisha kipindi hichi cha mvua, wanamwaga hata molam.
Mm. Ndiyo.
Unaona mule ndani.
Serikali hiyo.
Serikali kuweka hali ya usafi na hali ya usalama kwa hawa wafanyabiashara. Lakini pia sio serikali tu, na wafanyabiashara wenyewe wanakuwa hawana ustaarabu.
Mm.
Unaona? Mfanyabiashara anakuwa ni mchafu, anakuwa ndo wa kwanza kuweka vibaya zile bidhaa zake ambazo anauza. Unajua kama hawa wauza matunda, kuna matunda waga wanayabagua yale
Ndiyo. Yale yaliyoharibika.
Yeah, wanaya grade.
yaliyoharibika, wanayatenga pembeni.
Ndiyo.
Eh.
Mm.
Sasa badala kuyaweka sehemu husika, unakuta yanazagaa zagaa mule ndani.
Mm.
Sasa plus yale matunda mabovu, alafu ukija ukijumlisha na lile tope mule ndani, harufu huwa inabadilika, mboga mboga nini.
Mm. Mm. Mboga mboga. Mm.
Nyanya.
Yaani unajua msimu wa mvua sokoni huwa kuna kaharufu kake fulani,
Ndiyo.
Mm.
yaani kako automatically huwa kanakuja,
Yeah.
Yaani sokoni hapavutii.
hapavutii.
Mm.
Kile sio chombo cha utalii kwamba ukimwaga mwaga yale matunda na ile harufu watu watakuja wavune kitu fulani.
Mm.
Ile ni hali ya kuhatarisha usalama wa afya.
Afya. Mm.
Umeona? Magonjwa mengi sana yanapatikana mule ndani. Umeona? Mule wanaingia binadamu wanakuja kununua. Kwa hiyo kidogo wafanyabiashara ambao wako masokoni wajitahidi kuweka mazingira yao safi, lakini pia serikali iturekebishie miundombinu ya sokoni, ikiwa ni pamoja na kutumwagia molam. Unajua kuna masoko mengine yana zile paving
Ndiyo. Eh.
Yeah.
chini, unajua
Paving stones.
Mm.
vile vitofali vile vya
Yeah.
Ndiyo.
paving ngapi.
Mm.
Sasa kama hatuna hizo hela za kuweka vile, basi tumwage hata molam.
Molam kwa kipindi hiki.
Lakini ninachoamini hili swala linawezekana kwa sababu vile havina bei sana.
Mm. Mm.
Lakini pia wale watu wanalipa ushuru, sawa, wanalipa kodi wale watu mule ndani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa fedha zao zinaenda wapi?
Mm.
Kwa nini mazingira yanakuwa machafu?
Mm.
Wepitia soko la Mjinga Kambarage pale au soko la Nguzo Nane.
Mm.
Sasa hivi tu hizi siku mbili ambapo mvua imenyesha hapatamaniki.
Hatari.
Yes, si tumepita pale.
Eh.
Sasa ni pachafu na hii ni siku chache tuna hizi ni mvua ndogo ambazo zimenyesha.
Ni pachafu. Mm. Mm.
Je, yule malaika ambaye anafungulia akija akang'oa koki kabisa?
Na unaambiwa El Nino inakuja.
Inakuja, lakini pia wakati mwingine mamalishe na babalishe wanatumia hiyo nafasi
Unajua
Ndiyo.
kumwaga mabaki baki yale kwenye maji.
mabaki baki ya chakula ya manini
Mm.
Eh.
manini manini.
Kaosha nyama yale.
Eh, maji maji yale pia mbudu wanapita.
Yaani mule huwa kuna kaharufu fulani. Sasa huyu malaika wa sasa hivi ni mstaarabu, anafungulia kidogo kidogo. Yule atakayekuja sasa hapo katikati anaweza
Mm.
Wazamu
akafungulia au akang'oa koki kabisa. Tutakuwa kwenye hali gani? Tuwe wasafi na serikali tuangalie katika hili kwenye masoko yote. Hii sio soko moja tu tunalenga.
Ni masoko
Masoko yote yote yote.
yote.
Hii tabia nchi nzima, hii tabia ipo.
nchi nzima.
Umeona bana.